Mtu wa Mungu, nakukaribisha tena katika mwendelezo wa madarasa yetu haya ya ndoto na tafsiri zake. Kumbuka ya kwamba kama umekuwa ukitufuatilia kwa muda sasa, nimekuwa nikizungumzia kwa habari ya umuhimu wa kuota ndoto na nimefundisha season 1 sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 4. Leo nataka nianze kidogo mtiririko nataka nianze kufundisha jambo moja ambalo ni nyeti kidogo, ambalo litafungua ufahamu wa watu wengi ndani ya taifa hili la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unajua watu wengi wamekuwa wakihangaika sana kwa waganga wa kienyeji na wengine wamekuwa wakienda kwa wanajimu wakitaka kujua nyota ambazo wanazo. Yaani unakuta mtu ana elimu yake amesoma, lakini moja ya kitu ambacho anaona kinampa shida sana, haoni namna gani ambavyo anaweza akafanikiwa tu na ile elimu yake. Anataka kutaka kugundua na kujua ana nyota ya aina gani na afanye maamuzi ya aina gani, mbali na elimu aliyokuwa nayo, mbali na uzuri alionao, ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo utakuja kugundua kwa kiwango kikubwa sana wanadamu wengi wanaelewa na wanafahamu umuhimu wa nyota katika kukupelekea mwanadamu kuweza kufanikiwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna connection kati ya wewe kuchukua hatua ya kugundua nyota ulionayo, maamuzi utakayoyafanya na mafanikio ambayo unaweza ukayapata. Inawezekana ukawa umesoma lakini ukafanya maamuzi ya maisha ambayo hayatokuletea mafanikio kwa sababu maamuzi yako hayajaendana na aina ya nyota ambayo Mungu alipokuumba alikupatia. Inawezekana kwa mfano wewe una nyota ya biashara. Kwa lugha nyingine umezaliwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ukasoma ukamaliza ukaajiriwa katika serikali au ukaajiriwa katika taasisi ya mtu. Kwa hiyo ukafanya kazi miaka mingi sana pasipo kupata matokeo makubwa. Wakati ukafika ukapata msukumo ndani yako, ngoja niachane na hizi kazi za kuajiriwa nijikite katika biashara. Ukashangaa baada ya kuacha mchakato wa kazi za kuajiriwa na kuamua kufanya biashara, ndani ya muda mfupi, mwaka, miaka miwili, ukaweza kufanikiwa mafanikio ambayo ndani ya miaka yote ambayo ulikuwa umeajiriwa labda miaka 10, miaka 20 hukuweza kuyapata. Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati huo sasa unakuwa unafanya maamuzi na unatembelea nyota ambayo katika hiyo Bwana alikuumba ili uweze kuwa nayo. Kwa leo nataka nielezee kwa kifupi sana unawezaje kugundua nyota ulionayo ama nyota ambayo Bwana Mungu alipokuumba alikupatia kwa njia ya ndoto. Ndoto ni moja ya lango kuu ambalo Bwana Mungu amelikusudia kuweza kulitumia katika kufunulia wanadamu nyota walizonazo. Unawezaje kujua kwa mfano wewe una nyota ya biashara? Unawezaje kujua kwa mfano wewe una nyota ya utawala? Unawezaje kujua kwa mfano wewe una nyota ya sanaa? Kwa sababu kama mtu ana nyota ya sanaa akiamua kuwa mfanyabiashara hawezi akafanikiwa. Kama mtu ana nyota ya utawala akaamua kuwa mchekeshaji, akaamua kuwa mwanamuziki, akaamua kuact bongo movie, hawezi akafanikiwa. Mafanikio yako yamefungamanishwa na aina ya nyota uliozaliwa nayo ama ambayo Bwana Mungu amekupatia. Lakini namna mojawapo ambayo unaweza mwanadamu ukaitumia katika kugundua aina ya nyota ulioumbiwa kwayo ni kupitia ndoto. Kwa lugha nyingine, Mungu akishakuumba anawezaje akakufanya ukajua wewe una nyota ya mlengwa fulani? Basi atakuletea ndoto, na ile ndoto ukiweza kuingamua vizuri utajua aina ya nyota ambayo umeumbiwa kwayo. Na huu ni utaratibu wa kimbingu tangia miaka hiyo ya uumbaji, miaka ya zamani kabisa, na hata leo hii mchakato bado ni ule ule, utaratibu bado ni ule ule. Kuna mtu mmoja hivi ambaye Waislamu wanamtambua na Wakristo wanamtambua, anaitwa Yusufu. Huyu mtu akiwa na miaka 17 aliota ndoto mbili, na zile ndoto mbili zikamfunulia yeye, zikawafunulia ndugu zake, zikamfunulia baba yake ya kwamba Yusufu alikuwa na nyota ya utawala. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura 37 kuanzia ule mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao akazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Mstari wa 10. Tunaona hapa namna gani Yusufu ameota ndoto. Ndoto ya kwanza ilikuwa inazungumzia miganda 12, lakini mganda wake ukawa umeinuka shambani na miganda 11 ikaweza kuinamia ule mganda mmoja. Kumbuka Yakobo alikuwa na watoto 12. Maana yake nini? Baada ya Yusufu kuambia ndugu zake aina hiyo ya ndoto, ndugu zake walijua kabisa huyu bwana kitu ambacho amekiota ni Mungu amemfunulia kwamba ana nyota ya utawala. Kwa hiyo ndugu wakamuhusudu Yusufu, wakamkasirikia, hawakumpenda tena kwa sababu huyu umri wake ulikuwa ni mdogo. Sasa yawezekana vipi kaka zake, yawezekana vipi ndugu zake wengine ambao walikuwa wakubwa wakaja wakamsujudia yeye, wakamuinamia yeye, ya kwamba yeye awe ni kiongozi mkuu kuliko wao waliomtangulia kuzaliwa, wakamchukia. Lakini haikuishia hapo. Yusufu akaota ndoto ya pili. Kumbuka alikuwa na miaka 17. Akaota jua, mwezi na nyota nyingine 11 zimeinamia nyota yake. Maana yake nini? Maana yake kupitia ile ndoto ya pili, nyota ya Yusufu ilifunuliwa bayana na Mungu ya kwamba ana nyota ya utawala, ana nyota ya uongozi. Na alipomwambia babake, babake naye akashikwa na taharuki. Ndoto gani? Ina maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia. Nini nataka uelewe? Nataka uelewe jambo moja, ya kwamba unaweza ukagundua aina ya nyota ulioumbiwa kwayo kwa njia ya ndoto. Ndoto ikiweza kung'amuliwa vizuri, ikiweza kutafsiriwa vizuri, ukapata tafsiri sahihi ya ndoto, kuna element ndani yake ambazo zinafunua aina ya nyota ulionayo. Watu wengi hawajui aina ya nyota walizonazo kwa sababu wameshindwa kupata tafsiri sahihi ya ndoto walizoota. Kumbuka, ndoto ya Yusufu ilikuwa inahusiana na miganda 12 na shamba. Ishu haikuwa shamba. Ishu ilikuwa ni ile miganda 11 iliyoangukia na kuinamia ule mganda mmoja, ikiwa ni mafunuo na uelewa ya kwamba ule mganda mmoja ilikuwa ni nyota ya Yusufu ambayo ni nyota ya utawala. Kama hiyo haitoshi, akaota nyota 11 na nyota yake moja. Sasa zile nyota 11, nyota za ndugu zake zikainamia nyota yake. Mwezi na jua ambayo inamaanisha baba yake na mama yake, nao wakamuinamia Yusufu. Na nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, ya kwamba ndoto hii kama ambavyo ilitafsiriwa na ndugu zake na baba yake ilikuja kutimia. Yusufu akaja kuwa mtawala na ndugu zake wakaja wakamuinamia. Tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41, kwa kufupisha tu mstari wa 41, maandiko yanazungumza Yusufu akiwa katika nchi ya ugeni, katika nchi ya utumwa wa Misri. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo wakamweka juu ya nchi yote ya Misri. Mstari wa 44, Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Wewe ndiye mtawala. Imagine Farao anamwambia Yusufu, kuanzia leo kutoka mimi anayefuata ni wewe. Watu wote ndani ya Misri watakusikiliza. Tunaelewa habari ya nini kilitokea baada ya hapo. Ikatokea njaa kubwa sana. Ilikuwa njaa kubwa, ilikuwa ni njaa ya hatari. Maandiko yanazungumza katika Mwanzo 41:56, njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka. Watu wa nchi zote. Katika huu mchakato, watu wa nchi zote, Miongoni mwa watu ambao walikuja Misri kununua nafaka walikuwa ni ndugu zake Yusufu 10. Na wakaja pasipo wao kujua, wakajikuta wamemuinamia. Maandiko yanazungumza, mtu wa Mungu, katika Mwanzo 42 kuanzia mstari wa 5. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi yote ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Mstari wa 7. Yusufu akawaona nduguze akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua ndugu zake, bali wao hawakumtambua yeye. Mstari wa 9. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Yusufu akazikumbuka zile ndoto. Ndoto gani? Ndoto mbili zilizofunua kwa habari ya nyota yake ya utawala. Maamuzi yako ya siku za usoni yatakufanya ufanikiwe ama yatakufanya uzame, inategemeana na uweza wako wa kutafsiri ndoto ulizoota na kugundua aina ya nyota uliopewa na Bwana Mungu. Watu wengi sana wanashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu maamuzi wanayofanya hayaendani na mustakabali wa nyota zao. Kwa nini? Kwa sababu walipuuzia ndoto ambazo waliletewa na Bwana Mungu, ndani yake zilizokuwa zimebeba ujumbe wa mafunuo wa aina ya nyota walizoumbiwa kwayo. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, acha tabia ya kudharau ndoto. Tenga muda unapoamka na kukumbuka ndoto ulizoota. Jaribu kutafakari, yawezekana kupitia hizo ndoto kuna jambo ambalo Mungu anataka kuzungumza nawe ama amezungumza nawe, hata kama ni kwa njia ya mafumbo, na kufunua aina ya nyota ulionayo. Ndivyo ambavyo siku zako za usoni utaweza kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ambayo yataendana na mustakabali wa nyota yako, na utakuja kufanikiwa sana. Ninakusihi, acha kulazimisha mambo. Acha kulazimisha mambo, kwa sababu ukilazimisha mafanikio kwenye eneo ambalo nyota yako haihusiani na hilo eneo, lazima utakwama tu. Utafikiri watu ni wachawi, kumbe ni kwa sababu ya ujinga wako wewe mwenyewe wa kuto kuzingatia ndoto. Kwa hiyo katika mtiririko huu sasa wa namna gani unaweza ukagundua aina ya nyota ulionayo kupitia ndoto, ndipo ninaanza kwenda kufundisha aina fulani fulani vya madarasa. Ukiota ndoto za aina hii, maana yake una nyota aina hii. Ukiota ndoto za namna hii, maana yake una nyota ya namna hii. Nitazungumzia aina ya ndoto tofauti na aina ya nyota tofauti. Namna gani ndoto za aina fulani zinamaanisha wewe una nyota aina fulani. Na kupitia hapo watu wengi watafunuliwa mustakabali wa aina ya nyota walizonazo na watafanya maamuzi yaliyo sahihi na kuja kufanikiwa hapa duniani katika mataifa na falme. Baki umebarikiwa mtu wa Mungu, tunapokutana katika section nyingine ya darasa hili la ndoto na tafsiri.